A'udhu billahi samiul alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka anta al-alimul hakim. Allahumma 'allimna min ilmi nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa barik lana fihi. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Qimatu Zamani Inda al-Ulama, kitabu cha al-Allama Abu Fattah Abdul Fattah Abu Ghudda rahimahullah. Tulikuwa tumeishia ukurasa ngapi? 176. 176, sivyo? 176. Sehemu gani? Wajaa fi shajarati nauri az-zakiyat fi tabakati al-malikiyya, kitabu hicho. Wajaa fi shajarati nuri az-zakiyya fi tabakati al-malikiyya li Ibn Makhluf fi tarjamati Abi Muhammad Abdullah ibn Ishaq al-Ma'rufi bi Ibn Tabbani imam al-fuqaha ar-rasikhin, imam wa watu wa sheria, mafaqih waliozama ndani katika elimu, waliojikita. Amezaliwa mwaka 311, amefariki mwaka 371 rahimahullah ta'ala. Akhadha an Ibn Labbadi wa ghairihi darasa al-Mudawwana nahwa 1000 marra. Akhadha, alisoma, an Ibn Labbadi, kwa Ibn Labbad, wa ghairihi, na wengine, sawa. Darasa al-Mudawwana, kusoma kitabu hicho al-Mudawwana, nahwa 1000 marra, mara 1000 takriban. وقال الإمام العلامة القاضي المحدث الشيخ المالكي أبو بكر الأبهري محمد بن عبد الله تميمي البغدادي المالكي, amezaliwa mwaka 289, amefariki mwaka 375 rahimahullah ta'ala. Qara'atu Mukhtasara Ibn Abd al-Hakim, nimesoma Mukhtasara Ibn Abd al-Hakim 500 marra, mara 500. Mtu anarudia kitabu tu. Ibn Abdul Hakam itakuwa hapo, Mukhtasara Ibn Abdul Hakami, sawa. Wal Asadiya 70 marra, na kitabu Al Asadiya mara 70. Wal Muwatta, kitabu cha Muwatta 45 marra, mara ngapi? Mara 45. Wa Mukhtasara Barqi, na kitabu Mukhtasara Al-Barqi 70 marra. Min tarjamatihi fi tartibi al-Madarik. Intaha, amekoma hapo. Min tarjamatihi, katika kumwelezea, fi tartibi al-Madarik, katika kitabu hicho, lilqadhi Iyadh. Wa huna adhkuru, na hapa ninataja, au adhkuru huna, nataja hapa, ma kuntu samituhu, yale nilikuwa nikiasikia, fi Dimishqa, fi Dimishqi, min al-ustadhi, kutoka ustadhi Ahmad Ubaidi rahimahullah taala, sahibu almaktabati alarabiyya, bwana mwenye maktaba ya Kiarabu, fiha, ndani yake annahu saala ba'd alulama almuasirin. Al-Ustadh Ahmad Ubaidi alikuwa ndio ana duka kubwa la vitabu, sawa? Alikuwa yeye anafanya biashara mle. Annahu saala ba'd alulama, aliuliza yeye huyu bwana mwenye kuuza vitabu, sahibu almaktaba, annahu saala ba'd alulama almuasirin, alipata kuuliza baadhi ya wanazuoni wa zama zake, almunqati'ina lililmi anil mas'ala, waliotoa muda wao kunako elimu. Aliwauliza ani mas'ala, kunako mas'ala fulani. Shekhe wa yule bwana maktaba na yuko ndani ya maktaba pale, aliuliza kuhusu mas'ala fulani ya kielimu kwa mmoja katika wanazuoni wa zama zake zile, sawa. Wajaa lahu bikitabi min almaktaba, yule muuza vitabu akaja na kitabu kutoka ndani ya maktaba kumletea shekhe, liuraja fihi, ili apate kufanya muraja pale katika ndani ya kile kitabu. Wabada al-ustadh Ahmad, akaanza Ustadh Ahmad sawa Ubaid, yabhathu anil fahras, akaanza kutafuta kwa nini kwenye fahrasi huko, liyastakhrija minhu mawdhi'u almas'ala, ili amtolee yeye mawdhi'u almas'ala, sehemu ya yale mas'ala, liyaraha, ili amuoneshe sheikh, liyaraha sheikh. Sio kama wewe unaleta kitabu hapa unataka unatafuta sasa kwenye farasi ili unioneshe sehemu ambayo unataka ufanye muraja. Sawa. Fastabada sheikh rujua ila alfahras, akapinga vikali shekhe kule kurejea kwenye ile mafahras. Wastaghrabahu, na akalifanya ni jambo la geni la kushangaza. Unatafuta masala unaanza kuangalia kwenye farasi, kama vile mimi wana wakatalieni kutafuta sura uanze kuangalia kwenye, nionyesha huko karibu na nini, huko karibu na Qur'an, ni hatari kwa wanazuoni wao wakubali hiyo, hawa kubali. Wewe unataka ufanyie mtwala kile kitabu, unajua kabisa hapa somo hili liko hapa. Thumma qala lahu, kisha shekha akamwambia la hajata lilfaras, hakuna haja ya faras. Wa qallaba safahati yasira, shekha alifungua tu karatasi chache, wa ara almas'ala almatluba, akaona yale masala yanayotafutwa hapa hapa yako hapa. Fatabayana, yule shekhe wa maktaba, yule bwana wa maktaba pale, fatabayana, akagundua au ikamdhihirikia ama ikambainikia, anna sheikha, hakika ya shekhe, innama staghraba, si vinginevyo, bila shaka aliona ugeni, wastabada al-i'timada ala al-fahras, na akagoma kutegemea kutizama kwenye faras, li'annahu kana qad qaraa dhalika alkitabu marrat kathira, sababu kile kitabu amekisoma mara nyingi. Sababu kitabu kikisoma mara nyingi inakuwa kipo kinazunguka kichwani, kipo sawa sawa. Na hiyo ndio raha ya kusomesha na kufanya mtala. Unajua, ukiwa umesoma alafu husomeshi, elimu inapotea. Umeelewa? Inapotea kabisa, automatically inakufa. Umesoma alafu hufanyi mutala vitabu ulivyosoma, automatically ni bure kabisa. Yaani umepoteza muda wa kukaa bure darasani. Na utagundua tu mwanafunzi mwenye kufanya mutala na asiyofanya mutala, utaona mwanafunzi mwenye kufanya mutala kisawa sawa lazima atamfuata shekhe. Haiwezekani ukawa umeelewa sehemu zote sawa. Lazima utaona mwanafunzi anamfuata nani? Shekhe, bwana hapa mimi sija elewa. Ukaona kimya, hamna kitu hapo, box, yani una maboksi matupu hapo imejipanga hapo. Matupu. Kwa sababu haiwezekani, lazima kuna sehemu tu utapitia utaona hapako sawa, utamtaka shekhe akurekebishe, akupe mafuhumu.
Mimi wanaposomesha nasomesha. Simuona wakati mwingine narudi. Nakwambia sehemu fulani sio kwa sababu ya nini? Huwa nasoma afu nikikaa tu hivi afu narudisha kumbukumbu inakuja kwamba kuna sehemu hapana pale ile tafsiri yake kwani ni hivi, kwa sababu inakuja kile kitabu kwenye akili. Sasa ndugu zangu ni kimya. Wapi? Igunga? Amna, uongo. Ni uongo kabisa, mtu asikudanganye. Unafanya mtala ndio unafanya, nafanya vizuri. Mbona ufuati mwalimu akusahihishe? Hizi unaelewa kila sehemu ni sawa ulivyoelewa? Hakuna. Ni uongo. Kwa hiyo mimi naitika sawa. Na mimi najua ni uongo. Haiwezekani. Wanazuoni wenyewe wanarudia vitabu zaidi, unakuta kitabu kimoja kinarudiwa chapa hata mara 10 mara ngapi, unaambia hii chapa ya 5, toba sijui khamisu, toba 7, sijui toba ya ngapi. Kwa yote ni kufanya nini? Tashih. Sahihisha. Eti wewe. Wapi mnanidanganyaga sana kwa kweli. Acheni kunidanganya. Sawa wazee wangu. Kwa nini mnanidanganya wazee? Fasarat mawdhi'u almasailu fihi, ndio iko hapo. Sawa? Li'annahu kana qad qara dhalika alkitabu marrat kathira, kwani yeye inakuwa amesoma kile kitabu mara nyingi sana. Fasarat mawdhi'u almasail fihi ala dhihnihi, ndio inavyokuwa ikawa mafunzo maeneo ya masail yaliyo ndani ya kile kitabu ala dhihnihi, yapo katika akili yake, wa mahfudhi nadharihi, na imehifadhiwa katika mtazamo wa akili yake. Fala yahtaju ila alfahras, kwa hakuna haja kuhitajia nini? Fahras. Ndio kitabu, yani hichi ndio kiwango cha kusoma kitabu. Umefanya mtala kwenye kitabu na mimi ndio nakuhusieni hivyo. Someni hivyo. Akisha kitabu yani unakisoma unakirudia, unakisoma unakirudia tena kwa umakini, spidi ile ya kwanza inazidie hivyo. Sio uvivu. Hata mara 100 unaandika hichi kitabu nimekisoma mara 100, mara 200 nimekirudia. Kwa unakijua. Watu vipofu wamesomesha bana. Tumesoma kule. Vipofu wakina nani wale? Kina Katada. Sivyo? Hey. Saqani ila dhikri hadhihi alhikaya, iliyonipelekea mimi au iliyonishajiisha mimi kutaja hikaya hii, huna hapa, anna Ababakari al-Abhari al-Maliki, ya kwamba hakika ya Ababakari al-Bahari al-Maliki qaraa mukhtasara Ibn Abdul Hakam, amesoma mukhtasara Ibn Abdul Hakam mara 500. Tizama. Mara 500. Wewe umesoma kitabu, mimi nimesomesheni vitabu hapa zaidi ya 20. Nyinyi mmevirudia mara ngapi? Kila mtu andike tarehe yake hapa. Naam? Naam? Mara tatu haizidi. Hamna kitu. Bado hujasoma. Mambo ni mawili tu. Shekhe mtala, yani shekhe ili aikuze elimu yake ni kusomesha, mwanafunzi ili aikuze elimu yake ni kufanya mutala wa kile kitabu. Sasa nyinyi mavitabu yote haya mmeyasoma hapa. Sasa tena vitabu vya kielimu kabisa. Unarudia mara mbili mara tatu. Bado uelewi. Kitabu wiki uelewe kuanzia mara 20, 30, 40 kule. Wewe mtu hapo hawa kitabu mara 500 anakirudia kitabu. Mtu anarudia Sahihi Bukhari mara 40. Sahihu Bukhari, Sahihu Muslim. Fanya mchezo wewe. Huku ndo kusoma, kisha mwanafunzi anasoma. Anacheza na kalamu tu. Sehemu ambayo hajakaa vizuri anafuata shekhi, nimefanya mtoto lakini hapo sijapaelewa hapa. Ujue huyo ndio hapo umebahatika kupata mwanafunzi hapo. Lakini mmeelewa yanaitika hey, hamna kitu. Shekhi umekula sana.
Yaani hapo shekhe umekula hasara, hapo unafundisha lakini hamna kitu. Au sawa sawa na yule anafanya mtala wa kimya kimya. Hamna mtala wa kimya kimya. Mwanafunzi anakaa na hakuna. Huyu anajidanganya kabisa kabisa. Itafahamu mtala ita mtala ni mwanafunzi anasema peke yake na kitabu. Ndio mtala. Naonaga mtu kajificha zake store afu. Haiwezekani. Wewe sio mwanafunzi kabisa kabisa. Bado sana. Wal Asadia, na kitabu cha Al Asadia mara 70. Muwatta mara 45. Mtizameni. Mukhtasar al-Barqi mara 70. Faqul li, niambie mimi, birayik. Hapo itakuwa birayik, kwa rai yako. Hapo umeandika nini kwenu? Naam, birabbika. Ikiwa birabbika, kulli birabbik, niambie mimi na pia kwa Mola wako. Lakini itakuwa fakulli birayik, niambie mimi kwa rai yako. Zote tuziandike, hatujui maana hapo karatasi naona kama nukta zimecheza, lakini inaweza kuwa birayika, niambie mimi kwa rai yako. Hal yahtaju alalimu alladhi yaqra'u alkitaba nahwa aqalla hadhihi almarrat, hivi anahitaji mwanazuoni ambaye anaosoma kitabu mfano wa uchache wa hivi hadhihi almarrat, hizi mara, au rubuaha, au robo yake, ila faras, kwenda kuangalia kwenye faras, inawezekana? Mimi kwanza nishasahau kwanza kuangalia Qur'ani kupitia faras, nishasahau kwa sababu muda wote mimi nasomesha nini? Tafsiri ya Qur'ani. Hatari sana. Sasa utakuja kusema hawa majabahabidha, majabali ya kielimu. Wa kaifa la yasiru muhadditha au faqiha? Kwa nini sasa kama mtu mwenye kusoma hivyo asiwe ni muhaddith au asiwe ni faqiha au adiba au lughawiya, fasihi, mtu wa lugha au mtu wa nahwu, au man yaqra'u alkitaba binahwi rubu hadha aladad, au mwenye kusoma kitabu robo ya idadi hii alaqala, kwa uchache. Sheikh hapa amezungumza maneno makubwa sana, msikiliza maneno na mimi nasema taratibu. Anasema wa idha wazanta, na pindipo utakapopima, weka mizani, utakapofanya vipimo vya kimizani, halata mustakhriji alyaumi, hali ya wale wanaotakharaji leo hii, wanaomaliza masomo, wanaotakharaji kama wamemaliza thanawi au wamemaliza sijui masomo ya kulia, sawa, vyuo vikuu, bihali ulamai almutaqaddimina, na hali za wanazuoni waliotangulia, raaita alajaba, utaona ajabu. Ehe, Sheikh akasema yaqra'u ahadu almutakhrijina ahaditha mukhtara, mmoja katika wanaomaliza masomo wametakharaj anasoma hadithi zile mukhtar zilizochaguliwa chaguliwa, mfano min Subuli Salam, sharh ya Bulughu Maram. Akishasoma hiyo Subul Salam nao 50 haditha mara wahida, mfano 50 hadithi 50, sawa, mara wahida, mara moja fi sana, katika mwaka. Thumma yusafu bi annahu qaraa alhadith, eti mtu anatoka hapa anajisifu amesoma nini? Wallahi ndio ushe tulionao. Mtu anaitwa Sheikh. Tizama tunavyolaumiwa hapa. Tunasikia tunavyolaumiwa. Kasoma mtu Subul Salami sharehe tu ile ambayo nyinyi wenyewe mnaweza kuisoma. Sasa mtu kaisoma mwanzo mpaka mwisho. Sasa au kasomeshwa na shekhe wake mara moja tu. Hadithi 50 labda zimeshareheshwa au ile 40 nayo tumeisoma sisi ile nini ile Alwafi ya Shekhe nani Bugha. Unaona bwana Almustawa na Sheikh Mustawa. Sasa mtu akimaliza ile Kasoma tu mara moja, wala hajakirudia kile kitabu kakaa kichwani. Anasema naye shekhe. Anatoka mzee anasema mimi shekhe. Alafu anaanza kuhesabia idadi ya vitabu. Nimesoma, unajua Alwafi ile sharh al-40 nayo. Sio matini yake, ile sharh yenyewe mimi nimeisoma. Lakini mara ngapi tunakuuliza? Nimesoma mwaka juzi, ilikuwa nilivyosoma kwa shekhe tu. Wewe bwana hujasoma. Yaani shekhe alivyokupitisha ukajua zile tafsiri na mafuhumu, unatakiwa ukae chini wewe urudie kile kitabu mara ngapi? Ndio maana sikilizeni, nakupeni, fanyeni challenge. Nyie wenyewe kwanza mjianzie, nakupeni hii challenge. Wallahi walimu wengi wamesoma vitabu vingi kwa mashekhe, lakini hawezi kufundisha kwa wanafunzi wao. Nakwambia ni kabisa hiyo. Walimu wengi, mashehe wengi wamesoma vitabu vingi kwa mashehe wao, lakini kwa sababu walikosa kitu gani? Kukirudia kitabu mpaka mara 10 mara 20, yani kile kitabu kikakaa. Mzee akitaka akifundisha hicho kitabu ni mgogoro. Unajua nilikisoma sikukielewa elewa, upumbavu. Ukisoma kukielewa elewa nini sasa? Hii ndio majanga. Mnakwambia ni hivyo. Kuanzia nyinyi wenyewe na wengine. Au mimi nasema uongo? Na? Ndio maana mimi naanza wale ambao mko hapa, naanza vitabu upya. Yeye mnasemaje? Sefu akisikia hivyo. Sema alafu tuondoke na upumbavu wetu tu hivyo hivyo mzee. Tutaoa saa ngapi wakati nishapata mchumba huko? Hamna neno, nyinyi nendeni. Lakini wale ambao wako hapa, mimi nawaambia hivi, vile vitabu vyote narudia upya. Vyote. Na ninaanza kwa hao vijana wanaoanza mwaka huu. Naanza kuwasomesha fiqh al-muyassar, mnanyanyuka nayo. Ndio naanzia hapo. Sasa wale nimeshasema wataomaliza fiqh al-muyassar katika nyinyi hapa kina wanataka kwenda kwa kina Isa kina nani? Nyie na wapeni ruksa muondoke. Lakini wale wanaobaki ndio naanza hapo mwanzo. Yaani nanyanyukia hapo ili kurudia kwa hatua wale ambao watakuwepo hapa, kurudia kwa hatua nyingine vitabu ili waelewe. Kwa sababu nimesharudia sana. Nikiwaambia turudie, sema ah. Ukiwaambia soma unakula kona. Lakini yote mimi nakwambia huu ni ubovu wa walimu wengi, sio mwalimu mmoja, wengi wamesoma vitabu vingi, lakini kwa sababu hana mdhaka, hana mutala wa kutosha kitabu kukirudia rudia, utaona anaanza kumdanganya mwanafunzi pale mpaka unashangaa. Hilo ni tatizo. Tuko pamoja wazee wangu? Aha. Tuko wapi sasa? Thumma yusafu bi annahu qaraa alhadith. Eti anatoka hapo anajisifu eti amesoma nini? Hadithi. Kabisa hana hata haya. Anatoka hapo anajisifu amesoma hadithi, ameelewa. Shehe mkubwa sana yeye. Alafu ukibishana naye anakuletea li vyeti ndani. Hivi vyeti ndio elimu? Hivi hapa vyeti. Unaona? Tena mumtazi zote hizi, mumtazi jidda. Jayyid, mumtazi jidda. Ndio vitu gani? Upumbavu. Elimu sio hiyo, mavyeti hayo unaweza kununua kwa hela. Laki tukapata mavyeti mpaka chuo kikuu Madina kule. Cheti ni wewe kukirudia kile kitabu ukielewe, kama unakiona hivi. Ndio elimu. Na wala sio haja kusoma vitabu mengi kama mliosoma sijui 20, 20 ngapi. Hamna. Soma vitabu vyako viwili, vitatu, lakini uvielewe vizuri. Kwa wavivu kama nyinyi. Wala kwanza tunataka tubadilishe syllabus hapa. Kwa wavivu kama nyinyi, kitabu kimoja tu. Wao si Sheikh Othman unasemaje? Kimoja tu, kirudia hata mara 10 basi ondoka. Tutakupa cheti. Unakuta mtu kajikunja ndani kama pipi. Eti afanya mtala. Subutu. Wa yaqra'u min an-nahwi iddat abwab. Mtu anasoma nahwu milango kadhaa mukhtara iliyochaguliwa, fayusafu bi annahu darasa nahwu, alafu anasifiwa kwamba eti yeye amesoma nini? Nahwu. Kwa kumaliza tu nahwu juzu 3, nahwu alwadih. Haya bwana. Wa hakadha fil fiqhi, na hali hiyo hiyo inaendelea katika fiqhi. Mtu asoma tu kidogo, Akikaa alafu anataka kukaa msikitini, amevaa koti kubwa sana, alafu anataka kuzungumzia masuala ya fiqh. Masuala ya fiqh ni makubwa, wewe usifikiri kushika tu Minhajul Muslim tayari umeshakuwa shekhe. Umefika sijui Umdat Salik ndio tayari umeshakuwa shekhe. Fiqh ina mambo mengi, lazima usome uelewe. Wa tafsiru wa ghairiha, na tafsiri na vinginevyo. Fa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sheikh akaweka ubeti hapa mzuri, akasema la ta'ridanna lidhikrina ma'a dhikrihim laysa sahihu idha masha kalmuqadi. Kabisa, la ta'ridanna lidhikrina, isikupelekewe kututaja sisi wanafunzi wa hivi sasa, mashekhe wa hivi sasa, ma dhikrihim, pamoja na kuwataja wanavyoni waliotangulia. Isikupelekee wewe kuorodhesha kututaja sisi pamoja na wale ukatuchanganya pamoja. Hamna. Laisa sahihu, haiwezi kuwa sawa. Idha masha, pindipo mtu anapotembea kalmuqadi, na kama mtu aliokaa chini kiwete hapo. Mtu mwenye kutembea na mwenye kukaa hawezi kuwa sawa. Wale walikuwa wanatembea, sisi tumekaa. Huwezi kututaja sisi na wale tu kama ni kitu. Wao katika elimu walikuwa wanatembea, sisi tumekaa, hatuna tunachokifanya. Kwa hiyo ukitutaja usituchanganye sisi na wao, yani ni mbingu na ardhi, wanazuoni wale na sisi. La ta'ridanna lidhikrina, isikupelekee kabisa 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 kututaja sisi ma dhikrim, na wao kuwataja wao wale eti kwamba labda mizani iko sawa. Wale wataje namna yao. Tilka ummati kad khalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum. Laisa sahihu, haiwezi kuwa sawa, hawezi kuwa sawa. Idha masha kalmuqadi, pindipo mtu anapotembea na kawa na mtu aliyokaa. Wajaa fi siyanati sahihu Muslim min alkhilali walghalata, imekuja katika Sahih Muslim min alikhlali walghalat liimam Ibn Salah inda dhakara isnadihi, pindi alipokuwa akitaja sanadi yake fi sahihi Muslim, katika Sahih Muslim mayali yafuatayo, anasema rawa sawa Abdul Hussein ibn Abdul Ghafir al-Farisi, anasema rawa, amepokea na kusimulia rawa sahihi Muslim an Abi Ahmad Muhammad Julji Abul Hasan Abdul Ghafar Farisi almutawaffa, amefariki mwaka 447, ameishi miaka 95. Dhikruhu hafiduhu, ametajwa na mjukuu wake Abdul Ghafir ibn Ismail ibn Abdul Ghafir fi siyaqi tarikhi Naisaburi, katika mtiririko wa kitabu hicho cha siyaqi Naisaburi. Fadhakara, akataja annahu kana sheikha thiqa saliha, alikuwa ni shekhe mwaminiwa mwema, swaina, aliyohifadhi mahdhuran, ni mwenye fungo na hadhi kubwa, minadini wa dunia, katika dini na dunia. Majdudan fi riwaya, amepokea riwaya nyingi sana nzuri. Ala qillati samaatihi, juu ya uchache wa kusoma kwake. Mashhuran, akifahamika, maksuda min al-afaq, akikusudiwa kufatwa kutoka katika pande mbalimbali. Sasa ile ala qillati samaatihi, uchache wa kusoma kwake, anasema samia minhu la aimma, wamesikia wamesoma kutoka kwake maimamu wasuduri na viongozi wanaokutangulizwa mbele mbalimbali. Wa qiraa al-Hafidh wa qaraa al-Hafidh al-Hasan Samarkandi alayhi, amesoma kwake yeye. Wa qaraa, amesoma al-Hafidh al-Hasan Samarkandi, amesoma alayhi kwake huyu bwana. Sahih Muslim, Sahih Muslim nayifa wa 30 mara 31 au mara 32 au mara 33, ndio hicho kwa kinakusudiwa hapo. Hem, tizama kasoma nini Sahih Muslim mara ngapi?
Sio mchezo mtu kitabu kukirudia Sahih Muslim kusoma idadi hiyo. Wa qara alayhi Abu Said al-Bahri, amesoma kwake yeye Abu Said al-Bahri naifa wa 20 mara. Mara ngapi? Waqala al-Imam Abu Ishaq ash-Shirazi Ibrahim ibn Ali al-Mauludi sana au al-Mutawaffa, amezaliwa mwaka huu hapo 393, amefariki mwaka 476 rahimahullah ta'ala. Wa huwa ahadu afdhadhi, ni mmoja wa kipekee alulama katika wanazuoni alkibari wakubwa. Anasema kuntu uidu kulla qiyas, nilikuwa nikirudia kila kiasi cha masomo alfa mara, mara 1000. Yaani anachukua labda kiasi fulani, karatasi hizi nazisoma mara 1000, nazirudia mara kitabu, anachukua labda karatasi 10, anasoma anarudia, anasoma anarudia. Sisi tasbihi zetu za kuvaa shingoni tu. Sasa makete kibao. Sasa wenyewe anaenda anahesabu, anasoma kama anachukua karatasi 10 za kitabu, anasoma anarudia, anasoma anarudia, anasoma anarudia mara 10, anachukua tena kiasi kingine hivyo hivyo. Anasema fa idha faraghtu, pindipo ninapomaliza zile karatasi, kile kiasi nilichokichukua, akhadtu qiyasan akhara, nachukua kiasi kingine hivyo hivyo, narudia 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 narudia, wa hakadha, na kuendelea. Wa kuntu uidu kula darsi alfa marra, kila somo nilikuwa nikirudia mara 1000. Fa idha kana fi mas'alati baitun, na ikiwa katika masala kuna mambo ya ubeti labda mashairi, yustashhadu bihi, kunatolewa ushahidi kwayo, hafidhtu, na hifadhi alqasida kullaha, ile kasida yote, liajilihi, kwa sababu ya ile somo. Hawa ndio mashekhe waliopita. Nikiwaambia ni ushekhe wa sasa mwepesi, mnafikiri maskara. Ushekhe wa sasa hutaki kusoma sana. Unasoma kutafuta nini? Unani anakuja kukusumbua? Ushekhe wa sasa wala usumbuliwi. Eti masuala ya kielimu. Kwanza ushekhe wa hivi sasa sio lazima kusomesha, sio lazima kuswalisha. Wewe ni ushekhe tu wa kuchukua aya yako 1 2 3 unaweka kichwani za kupiga piga, ukisimamishwa unatoa mawaidha, unajua Mungu hapa kasema hivi, ndio ushekhe wenyewe umebaki huo. Safi kabisa. Useme mwepesi. So ule ushekhe tena yaani ukisoma tarehe hii ndio unajua namna gani elimu inapokufa. Hakuna tena mtu anajishughulisha na masuala ya kielimu, anakuambia mambo yalikuwa ya zamani hayo. Na mambo ya kusoma soma hayo kwa zamani. Sasa mipango yote ni ya hela, kutafuta maendeleo. Tunatafuta maendeleo tu hapa. Masuala ya elimu hakuna hapa. Sasa alikwambia usifanye masuala ya kielimu kwa kutafuta maendeleo ni nani? Kwani Uislamu umekataa maendeleo? Lazima nafasi yako wewe shekhe uijue. Nafasi yako wewe shekhe ni kusoma na kusomesha na maendeleo yakiwemo humo. Sasa bwana. Pambana. Ukibanwa unaanza kuzunguka. Na watu wajanja kweli kweli. Ukinibana hapa nasema huwezi kuongea na mimi. Mimi na vijana wangu. Unafikiri kweli umewasomesha, kumbe muongo. Umewasoma huko. Wamesoma. Haki ya Mungu. Wallahi ujanja mwingi. Tokeza mwenyewe upambane. Uoneshe sasa kucha zako. Maana fikia wakati unaonesha kucha zako kama shekhe kweli. Nenda nje, sisi tunasoma. Nenda kwa bibi. Toka hapa. Anasema wa fi tabaqati shafi'iyyati al-kubra lisubki fi tarjamati al-imam al-Kiya al-Harrasi ay al-Kabir al-Khaif, tafsiri yake mkubwa mwenye kuhofu fiwa Ali bin Muhammad ibn Ali Naisaburi thumma al-Baghdadi al-Mauludu sana mwaka 450, amefariki mwaka 504 rahimahullah ta'ala. Tilmidhi Imam al-Haramain, mnamkumbuka eh? Imam al-Haramain amesoma nahwu akiwa na miaka 50 ndio kaanza kusoma nini, lakini wakati huo ni imamu wa mashariki na magharibi. Wa muidi darsihi, na huyo ni mwanafunzi mwenye kuzirudia darasa za shekhe wake. Unatakiwa upate hivi mwanafunzi wa namna hii, ambao mwanafunzi hata kama unajua hivi vitabu vingi vimekamilishwa na wanafunzi, mashekhe walifariki hawakukamilisha, wamekamilisha nani? Wanafunzi wake. Vitabu vingi sana, lakini mpaka uje kugundua kwamba hii ni hati ya mwanafunzi na hii ni hati ya shekhe ni vigumu.
Kwa sababu mwanafunzi anapita vile vile kama alivyokuwa anapita nani? Sheikh. Unajua umebahatika. Nyinyi hapo sasa. Jamani, mnaweza? Hasani anaweza. Wa ajalli talamidhatihi, na mkubwa katika wanafunzi wake, baada rafiqihi al-Ghazali, baada ya rafiki wake al-Ghazali. An Ilkia, kunako Ilkia qala, anasema kanat fi madrasati Sarhanki binaisaburi, ilikuwa madrasa kule Sarhanki Naisaburi, kanatun, kuna sehemu ya kuchotea maji, laha sabuna daraja, kuna daraja 70, yani ngazi. Wa kuntu, nilikuwa idha hafidhtu darsa, ninapohifadhi somo, anzilu alqana, ninateremka kwenda katika ile kanaa, wa uidu darsa, na narudia ile darsa, fi kuli daraja, katika kila ngazi, mara mara moja, fi suudi wa nuzuli, katika kupanda na kushuka. Yani maji labda alikuwa juu kule, kuna ngazi, kila ngazi anapanda yuko anahifadhi, kila ngazi moja, kila ngazi moja mpaka anafika kule na kushuka, hivyo hivyo, yani anafanya kama ndio uradi. Watu walikuwa wanaangalia namna za kusoma kwa kweli, hawataki kupoteza muda. Wakadha kuntu afalu fi kulli darsi hafidhtuhu, hivyo nilikuwa nafanya katika kila darsa nilikuwa nikilihifadhi. Wajaa fi swila, imekuja katika kitabu Swila li ibn Bashkwali al-Andalus fi tarjamat al-Hafidh al-Muhaddith Abi Bakr Ghalibi ibn Abd al-Rahman ibn Atiya al-Maharibi Andalusi. Ameuzaliwa mwaka wa 441, amefariki mwaka wa 518. Walidul Imam, mzazi wa Imam Ibn Atiya Abdul Haqq al-Mufassir sahib al-Muharrari al-Wajiz fi tafsir al-Kitab al-Aziz. Ma yali yalikuja ni kama yafuatayo. Kana hafidha lilhadith, alikuwa ni mwenye kuhifadhi, ni hafidhi wa ilmu wa hadithi, wa turuqihi, na njia za hadithi, wa ilalihi, na ila zake zile hadithi. Arifa bi asma'i rijalihi, alikuwa ni mtambuzi mno wa wale wanamume wa ile hadithi. Wa naqalatihi, na kunakili kwake, mansuba ila fahami, kumenasibishwa katika uelewa wake. Dhakira limutunihi, kwa kutaja mutuni wa hadithi, wa maani na maana zake. Adiba shairi, alikuwa ni mtu mwenye fasihi, mshairi, lughawia, mtu wa lugha, dajina, mtu wa dini, fadla, mtu bora katika ilmu. Qira'atu bi khati baadhi ashabina, nimesoma katika khati baadhi ya jamaa zetu. Annahu samia Abubakar ibn Atiya yadhkuru, kwamba amemsikia Abubakar ibn Atiya anakitaja, annahu karara al-Bukhariya, ameirudia Sahih Bukhari 700 mara. Mara mia ngapi hiyo? Mara 700. Haya, huyu mtu utaifanisha na wewe uliosoma mara mbili mara tatu. Mtu karudia kitabu Sahih Bukhari mara mia ngapi? Naam, mara 700. Hasani, kuna watu hapa tulirekodi hapa hii kitabu, si tulisoma kwa kurekodi? Wangapi walisoma? Si vile washinda? Aombe uvivu. Soma uvivu. Mnajua hivi sasa nyinyi hamwezi kujua utamu wa kusoma. Ngojea baadaye mkishakuwa na madaraka ndio mtakumbuka hizi nafasi hizi. Mngejua kumbe tulitakiwa tusome vizuri. Wakati huu huwezi tena. Kitoto kinalia, kitoto kidogo kinalia, kinaumwa malaria, mke ana mimba. Utasoma wewe? Ha? Visomaki. Huo muda wa kusoma unapata wapi? Hivi sasa ni muda wakati mnatakiwa msome kweli kweli. Acheni ujinga. Kwambieni hivyo mtakuja kuyakumbuka maneno yangu. Huna kazi yoyote, unashindwa kufanya kurudia kitabu kusoma. Haya, wa fi tabaqati ash-Shafi'iyyah al-Kubra lisubki fi tarjamati al-Imam Abi Abdullah Muhammad ibn Fadl ibn Ahmad al-Farawi Naisaburi al-Mauludi sanata, amezaliwa mwaka 441 amefariki mwaka 530 bi Naisaburi. Qala Abu Sa'd Sam'ani, amesema Abu Sa'd Sam'ani tilmidhu al-Farawi, mwanafunzi wa al-Farawi.
Sami'tu Abdurrazzaq, nimemsikia Abdurrazzaq ibn Abi Nasr at-Tabasi yaqulu, akisema qara'tu sahiha Muslim, nimeisoma sahihu Muslim. Sikilizeni vizuri, ala Furawi au ala Farawi, yote sawa. Ala Furawi 17 nauba, kwa zamu tofauti tofauti, mara 17 noba, yani vipindi tofauti, mara 17 amesoma Sahihi Muslim. Fa fi akhir ayami qala li, mwishoni mwa masiku ya uhai wake alisema kuniambia mimi, idha ana mutu, unaweza kusema hivyo, au idha ana mitu, unaweza kusema hivyo, pindipo nitakapokufa, usika, ninakupa usia, antahdhura ghasli, uhudhurie katika kuniosha, wa antusallia anta biman fi dari, na uniswalie wewe na watu wa nyumbani kwangu. Lakini baada ya hapo, wa antudkhila lisanaka fi fiya, uingize ulimi wako kwenye kinywa changu kwa ajili ya kutabaruku na wewe, kwa sababu umesoma hadithi za Mtume sana. Fa innaka, kwani wewe qara'ata bihi kathira haditha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wewe umesoma hadithi nyingi za Mtume. Unasikia? Ha? La, mtu atabaruku na nini? Na ulimi wa mtu uliofanyaje? Uliosoma hadithi nyingi za, niwekee ulimi wako ingiza kwenye kinywa changu, ili nitabaruku ulimi wako, nitabaruku na ulimi wako, hata nikiweka kaburini wakati naulizwa, ni wewe nimepata baraka ya ulimi wako, kwa sababu ulimi wako umeshughulikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilifikia wanachuoni daraja hiyo, lakini sio jambo la kila mtu. Ndio maana Sheikh hapo katika Hamsha amesema hadha min babi isma waskut, huu ni katika mlango usikia na uache kama ulivyo. Sasa kwa sababu unaweza hata unaweza baki inaweza kuwa ni jambo sasa la kila mtu. Hawa ni watu walishughulika na elimu, wanaweza kuvamia watu wa hovyo hapa wakaingiza vitu vya ajabu. Sawa, sio jambo la kila mtu. Tumeelewana? Lakini watu walitabaruku na nini? Na ulimi wa mtu ulioshughulikia ilmu katika maisha yake. Niwekee ulimi wako katika kinywa changu mimi nikifa. Usia huo na ukatekelezwa. Lakini mimi na wewe yasikie yaache, sio mfate Sefu. Nikifa njoo nitemee mate kwenye mdomo. Nitabaruku na mate Sefu. Mzee, bado hatujafikia. Ndio hapo Sheikh amesema ni mlango wa kusikia na kuacha, kwa sababu sisi hatuko huko. Sasa hatujafika bado. Bado kabisa. Watu walifikia daraja hiyo. Wajaa fi alkitabi almati' almathal as-sa'ir liadibi an-naqid Diyauddin Nasrullah ibn Abil Karam Muhammad ibn Athir al-Maulud, amezaliwa mwaka wa 558, amefariki mwaka wa 637 rahimahullah. Wa kuntu, nilikuwa jarabtu, nachukua min al-akhbari an-nabawiyya, katika habari za Mtume, kitaban, kitabu yashtamilu ala 3000 khabari, kimekusanya habari 3000 hadithi hizo, kuluha, zote hizo, tadkhulu fil istimali, zinaingia katika matumizi. Wama ziltu au uwadhibu, sikuachapo kuendelea kuhifadhi na kudumu ala mutalaatihi, kufanya mutala mudata tazidu ala 10 sinina, unauzidi miaka 10. Fakuntu unhi, nilikuwa nikimaliza mutalaatahu, kukisoma kile kitabu, fi kulli usbu'i, katika kila wiki mara mara moja, kakisoma ndani ya miaka 10, na alikuwa akihitimisha kitabu mwanzo mwisho kwa kila wiki ndani ya miaka 10, kitabu hicho hicho. Unasemaje? Alafu ujifananishe na Eti na wewe sasa kwa sababu unaiona ile hadithi na wewe sasa, na mimi Sheikh Kijito nataka nikifa uje niwekee ulimi wako kwenye kinywa chako. Wewe umesoma mara ngapi? Mwenzako miaka 10 kwa kila wiki anaesimisha kitabu miaka 10 bila kukata. Masaili ya hadithi na elimu mbalimbali. Sasa ni mambo ya kusikia na kuacha, sio mambo ya, unajua, sio unaona kama hivi sisi masufi wakati mwingine tuna shida. Utasikia hapo, si unaona? Basi utataka na wewe eti kumfusia shekhe. Eti shekhe wangu mimi nataka nikifa. Wewe shekhe wako amesoma hivyo. Acha, sisi bado. Kwenye shairi lile nimesema usitutaje sisi na wao, haiwezi kulingana mwenye kutembea na mwenye kukaa. Yaani sisi hatujipati. Sio ende na wewe uchukue haya maneno yaone hapo utake na wewe kuhusiwa. Nitemee mate nikifa. Wewe umefanya kazi gani wewe? Miaka 10 mtu anarudia kitabu kwa wiki, anamaliza anarudia. Miaka 10 anasoma ilmu hadithi ya Mtume Muhammad na kuzifanyia kazi. Sio hivi hivi. Akidumu bila muadhab ni kudumu. Ukisikia neno hilo limetumika hapo, uwadhibu maana ni kudumu bila kukata. Alafu unataka kuja kufananisha na watu kama hao. Wewe Igunga vipi wewe? Na acha. Tuache maskhara jamani, watu wamesoma. Anasema hata dara ala nadhari, mpaka ikawa kile kitabu kinazunguka katika macho yangu, wa khatiri, na fikra yangu, mayazidu ala 500 mara, inazidia zaidi ya mara 500 kinapozunguka kwenye akili, yani kikaa naona kinapita tu. Wasara mahfudha, na kikaa kitabu hicho kimehifadhika. Hivi jamani, kitashindwa kuhifadhika hichi kitabu kwa kusoma huko? La yashudhu anni minhu shay'un, hakinikimbii kutoka kwangu kutoka na yaliyomo ndani ya kitabu hicho chochote kile, hakikai shadha, hakijitengi, hakikimbia, hakitoki. Singida, unaweza wewe ukafanya mambo haya? Jitahidini. Wataqaddama anil Hafidhi Ibn Shahna Al-Hajjar, imetangulia kuhusiana na habari ya Al-Hafidh Ibn Shihna Al-Hajjar annahu haddatha bisahihi akthara min 60 marra, amesimlia hadithi sawa sahih zaidi ya mara ngapi? Msitiza mara 60. Na narudia tena, unajua mashehe elimu zinakuwa kwa kusomesha. Maana kitabu kile unakuta anakisomesha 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 kwa wanafunzi mbali mbali mbali, anakuwa anakielewa. Na wewe mwanafunzi kazi yako ni kukirudia kitabu muda wote. Wa fi farasi alfari fa, wa fi faharasi alfaharisi wal ithbat, kitabu hicho li Sheikhina al-Hafidh Abdul Hayy al-Kattani rahimahullah ta'ala fi tarjamati Ibn Sunusi Muhammad ibn Ali Sunusi. Wa fi al-Hitta, na katika kitabu hicho nakala an Sayyidi Jamaluddin Jamaluddin an Sayyidi Jamaluddin al-Muhaddith, amenakili kutoka kwa Sayyid Jamaluddin al-Muhaddith an ustadhihi, kutoka kwa ustadhi wake Sayyid Aswiliddin annahu qala, yeye anasema qara'tu sahih al-Bukhari, nimesoma sahih Bukhari nahwa 120, mara 120 mara. Watu wanafanya maskhara mzee. Wa fi tarjamati al-Hafidh Ibrahim ad-Din al-Halabi min ad-Dawi al-Lami, kitabu hicho lisakhawi, annahu qaraa, kwamba amesema al-Bukhari akthara min 60 mara, zaidi ya mara 60. Wa Muslim, na kitabu cha Sahih Muslim nahwa al-20, mara 20 kakirudia. Siwa qiraatihi lahuma, nje ya kile kisomo chake kwa vitabu hivyo viwili, fi talabi, katika kusoma elimu, katika kutafuta elimu, au qiraatihima, au kuvisoma hivyo vitabu viwili Sahih Bukhari na Muslim, min ghairihi alayhi, sasa nje ya utaratibu huo, kwa maana kwamba ile sasa peke yake, yani sio kule kutafuta elimu wala katika kusomesha, yani yeye mwenyewe sasa anafanya ule mutalaa.
Waqala al-Hafidh as-Sakhawi, amesema al-Hafidh as-Sakhawi, haka al-Hafidh adh-Dhahabi, amesimulia al-Hafidh adh-Dhahabi al-Hafidh Sharafuddin Abil Hasan Ayunini annahu samiahu yaqula, alimsikia anasema innahu qabala, hakika yeye alitizama. Hapo alitizama, qabala hapo alitizama, Innahu qabala, yeye alitizama nuskhatahu, ile naskhi yake, ile kopi yake, min sahihi al-Bukhari, wa asmahu fi sana, na akaisoma kwa mwaka 11 mara, mara 11. Wa fi tabaqati al-Khawas Shihabi Ahmad al-Sharji al-Yamani fi tarjamati Sulaimana ibn Ibrahima al-Alawi, anasema annahu ata ala al-Bukhari, hakika yeye alisoma Bukhari, ata bibana amesoma pia annahu ata ala al-Bukhari, ameisoma Sahih Bukhari nahwa 200, kiasi cha mara mia ngapi? Mara 280 mara, mara 280, qira'atan, kwa kisomo, wa samaan wa iqra'an, sawa, kukisoma na kukisomesha, sawa, na yani kukisoma, wa samaa na kukisikiliza, yani kwa walimu, wa iqra'a na kukisomesha. Tuko pamoja wazee? Wawajadtu fi thabati Shihab Ahmad ibn Qasim al-Buni, na nimekuta au nimeona katika kitabu hicho Thabati Shihab, kitabu cha Ahmad ibn Qasim al-Buni, raaitu khatta al-Fairuzabadi, nimeona hati ya Fairuzabadi fi akhir juz'i min sahih al-Imam al-Bukhari, mwishoni mwa juzu ya Sahih Bukhari. Qala, anasema innahu qaraa sahih al-Bukhari, yeye ameisoma Sahih Bukhari azida min 50 mara, zaidi ya mara 50. Intaha kalamu Sheikhuna Al-Kattani, maneno ya shekhe wetu Al-Kattani rahimahullah imeishia pale. Hakadha kana halu salafi, sikiliza maneno, hivi ndio ilivyokuwa hali ya kina nani, ya watangulizi wetu wema, sawa. Fil muanati was-sabri, katika kupatia tabu elimu na kuvumilia, ala tahsili ilmi, juu ya kuikusanya elimu. Wa hakadha, na hivi ndiyo ilivyo, kana taabuhum, ndio ilikuwa dhiki yao, tabu zao, fi takwini anfusihim, katika kuzitengeneza nafsi zao, hata ghadau, hata asbahu, yani mpaka wamekuwa sawa, bihaqi aimma, wana haki ya kuitwa wanani? Maimamu, fi ulumihim, katika elimu zao, wama tayassara lahum, na yale yaliyowepesikia kwao, kullu dhalika, hayo yote, wama tayassara lahum, haikuwawezekania wao, kullu dhalika, kuyafanya hayo yote, illa bimuraati, isipokuwa ni kwa kuheshimu na kuchunga, alwakta, wakati, wakasbihi, na kuuchuma wakati, kuchuma, kupatia faida kwa nyakati walizopewa. Wa bihifdhi kulli nafsin, wa bihifdhi, na kwa kulinda, kulli nafasin, kila pumzi, kuilinda kila pumzi, min anfasin, katika na pumzi zao, alhaya, za uhai, wa lahadhatiha, na nyakati zao. Wafakana Allahu taala, Mola atupe taufiki, tuitikie amin, liitibai hadihim, kwa kufata muongozo wao, waktafaa atharahum, na kufata nyuma athari zao, fi igtinami daqaiqi, katika kuzitumia dakika, walahadhati, na nyakati, walhifadha ala thawani, na kuhifadhi sekunde, wasuwaiati, na nyakati chache zile. Husnu tawzi'u Kullu amalin, uzuri wa kugawa kila amali, ala ma yunasibuhu min alawqati, katika kile kinachonasibiana kutokana na wakati. Kila wakati uwekee jambo linalonasibiana nalo. Wa mimma yahsunu laftu nadhari ilayhi fi sha'ni zaman, wa mimma, na miongoni mwa mambo ambayo yahsunu, inakuwa ni vizuri mno, laftu nadhari, kuashiria mtazamo, ilaihi, juu yake, fi sha'ni zaman, katika jambo la muda. Anna al-amala ilmiya, kwamba hakika kazi ya mambo ya kielimu, yunazzalu manzilatahu, huwekwa katika daraja zake, min alwaqti almulaimi lahu, katika wakati unaoendana na ule muda wa kusoma. Wa mimma yahsunu laftu nadhari, katika aliyo bora mazuri miongoni mwa hayo kuelekeza mtazamo, ilaihi, kwayo, fi sha'ani zaman, ni kwenye jambo linalohusiana na nini? Na muda. Anna al-amala ilmiya, kwamba hakika kazi ya kiutendaji ya kielimu, matendo ya kielimu, kazi za kielimu za kushughulikia elimu, yunazzalu manzilatahu, huwekwa kwenye daraja zake, min alwaqti almulaimi lahu, katika wakati unaendana. Mfano nyie hivi sasa ndio wakati wenu wa kusoma, ndio wakati wa nini? Sheikh Isa hapo yuko mwishoni mwishoni wakati wa kusoma. Mwezi wa saba tu anaoa huyo, akishaoa huyo haumpati huyo kwenye elimu tena, akili imeshavurugika, imeshashika vitu vizito vyote viwili, na ukukaa vizuri mimba, unaanza kushughulika mke na watoto, bado kuna maisha, mke atakula nini? Umeshia hiyo kazi hiyo, alafu nafikiri utapata muda wa kusoma. Muda wa kusoma ni huu. Ndio nakwambia hii mambo ya kielimu haya huwa yana nyakati zake kabisa. Famin al-a'mali al-ilmiya, basi kuna miongoni mwa matendo ya kielimu ma yasluhu lahu, yapo yanayofaa kwa ajili yake, kulu waktin, katika kila wakati wa dhihni na akili. Kwa nini? Likhifatihi, kwa sababu ya wepesi wake, wa yusri alqiyami bihi, na wepesi wa kuisimamia. Yani kuna wakati elimu hauhitaji mambo magumu, unaweza kufanya ukasoma na huku unafanya mambo yako. Na hapa nisimame niseme, unajua wakati wa hivi sasa ni wakati wa kusoma yale mambo magumu magumu yote uyajue, sawa? Ukishaingia kwenye majukumu sasa inabakia ni vitu vyepesi vyepesi, shekha akisema unaelewa tu, sawa? Lakini vitu vya msingi vyote ulishafanyaje? Ulishavisoma, ambayo unaweza kufanya, unaweza kuendelea na mambo yako na huku unasoma, lakini sio lile tena ile sana kufuatilia, kwa sababu mambo mengi umesha yajua. Balaa, kuna watu hivi sasa wana vyeo vikubwa sana katika ushekhe. Sasa hali imeshakuwa ni ngumu, majukumu yameshakuwa ni makubwa, ule muda wa kusoma hawezi, inabidi awe nani sasa? Awe mjanja mjanja. Lakini kama ingelikuwa ni mtu ameshasoma vizuri, ana maarifa ya kutosha, alafu inabakia ni vitu vya anaendelea na mambo mengine huku anasoma mambo ya kawaida mepesi mepesi yale ambayo hayahitaji nguvu kubwa. Na hii ndio nakwambieni hivi sasa, ni wakati wenu wa kusoma sana kabla mjaingia kwenye mambo mazito. Kuna wakati hutoweza kusoma, kufuatilia ile elimu, kushughulika na masuala ya kielimu sana mazito mazito. Wakati wenu ni hivi sasa kabla mjaingia kwenye majukumu mazito, kwa sababu elimu haina mwisho. Soma ile mambo makubwa makubwa kabisa uyajue. Mithlu naskhi, mfano kupiga kopi, uandishi wal mutala, mfano kufanya mutala al-khafifa mwepesi, wal qiraati al-abira, na kisomo cha kuvuka haraka, yani cha kuchepesi chepesi cha kupita tu haraka, unafanya na mfano wake. Mimma la yahtaju ila dhihni safi, ambaye hahitaji akili iliyotulia. Akili safi, dhihni safi hapa ni akili haijachanganyikana ya kuwaza maisha, haijachanganyikana mtoto sijui anaumwa, haijachanganyikana sijui familia imefanya nini, mara mke kakupiga usiku. Kizito. Jipange baba, nasikia umeenda kwa wako komando, tamweza mzee. Wayakdhatin na tama, Na ule umacho uliokamilika, mtu kuwa makini yani. Watafkiri daqiqi amiki, na kule kufikiri kwa undani kulikozama hamna, kwa sababu mambo makubwa ulishasoma, ulishamaliza, inabakia ni vitu vidogo vidogo, vitu vya kawaida. Mtu akisema tu tayari anakufungua, umeshaelewa, kwa sababu tayari ulishapita katika magumu. Waman yahun yashulu lawanu wama bijurhin bibaiti ilamu, tashbihi dhimni. Naona bana. Sasa shauri yenu bana, kaeni tu hapo hapo. Wa min al-a'mali al-ilmiya, na zipo miongoni mwa kazi za kielimu, ma la yaktamalu husuluhu, haiwezi kukamilika upatikanaji wake, ala wajhi al-atam, katika sura iliyokamilika, illa fil awqati allati, isipokuwa ni katika nyakati ambazo tasfu fiha al-adhhan, akili ndani yake zimetakata, hazijachanganywa na mambo mengine. Unajua, wallahi natamani kusoma, majukumu. Hamjasikia watu wanasemaje hivi? Wallahi tunatamani kusoma, wallahi majukumu. Si unaona wale maustadhi wale wanakuja pale wanapita, banana bwana, wala usiwalaumu, sio wakati wao, kwa sababu tayari mambo yalishafurugika. Sasa wanahitaji kusoma misingi, lakini misingi tayari walishaikosea mwanzo. Sasa wanatamani waanze kusoma ile misingi vizuri, wakati unawakataa. Wakati unafanyaje? Kwa sababu ukitaka kushughulikia sasa kusoma misingi, achana na kila kitu. Kama ni mke peleka kwao, kama ni watoto peleka kwao, kama ni kila kitu ubaki mwenyewe na hauwezi, sababu ulishakoroga, ukiavulia maji yaoge. Ninakwambia hivi sasa, someni, mtatafuta fursa hii mtaikosa. Nakwambia mtabakia washehe wajanja wajanja tu. Ha? Unanipima eh? Ukiulizwa swali unasema unanipima, kwa umetumwa. Yaani ukiulizwa swali unaona unachallenjiwa. Ukiulizwa swali la elimu unaona unachallenge. Yaani kuna watu hawajiamini, nakwambia hivyo. Ukiuliza tu swali, badala atulize kichwa, hawa sema kwa kweli nitalifanyia kazi, lakini kwa hivi sasa hili sijalipatia jibu. Anaona kwamba amedharaulika. Sema sijui, kwani una matatizo gani? Ukisema hujui ndio unakufa. Anakuambia usisome mapema nani? Yaani kuna vituko. Umo msikitini wala msisubutu kwenda kuwauliza mashehe maswali. Nyie someni sawa. Wenyewe kwanza uzuri wao mashehe sababu subirini wakati wenu. Wana jihadi tuweka defense. Subirini wakati huu ni wakati wetu. Kama ni ujahili wacha tuendeleze. Sasa nyie mliosema mmesoma, tusubirini wakati ufike muingie sasa je. Lakini sisi tuacheni. Tupo pamoja? Hali ni mbaya. Kama hukusoma wakati akili imetulia, huwezi kusoma vizuri wakati akili imechanganyikana na mafuta hata kuwaza ugali. Tupo pamoja zangu? Aya. Nakwambieni hivyo. Watanshatu fiha alqaraih walafham, na kunahitajika akili iwe ndani yake imechangamka. Qaraihu ni akili, wal afham na zile fikra ziwe zimechangamka, ambao katika kufuatia masaili ya kielimu. Sasa akili itachangamka wakati gani? Akili itachangamka kwa unawaza nani? Mtoto anaumwa yuko hospitali na hauna hata 100, na umeambiwa tafuta 50,000 hapa. Sindano watoto, mtoto ameshadungwa sindano, unatakiwa ulipe. Nahau yote inatoka kichwani. Fanya mchezo wewe. Kwa watanshat hii nakwambia kabisa Isa mapema. Soma. Waulize wenzako huko. Watanshatu fiha alqaraih, kunaitakiwa ndani yake akili wewe imechangamka, wal afham na fahamu, uelewa. Mkiambiwa msome hivi sasa someni. Watakthuru fiha albarakat, na kuna kwa ndani yake kumekuwa nyingi zile baraka, wanafahati na vipawa. Sawa, mfano kasaati al-ashari, nyakati za saa 10 ile usiku, walfajiri na muda wa alfajiri, wa subhi na muda wa subuhi, ni muda wa kutulizana kusoma kwa mwanafunzi akaye asome. Wa saati hadaati laili, na nyakati za tulizana zilizotulizana za usiku, Walfaraghi tami, nyakati zilizotulizana kwa ukamilifu wake. Wasukuni alkamili, na utulivu uliokamilika, lilmakani, wa sehemu, ukae umetulia. Hizi zote zinataka ni wakati bado hujashughulishwa, una jambo moja tu la kielimu ndio linakupelekesha, ndio unaweza kuratibu mambo yako vizuri. Qala al-Imam al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, Sheikh wa Sibawaihi. Huyu ndio mwalimu wa kwanza kutengeneza Mujamul Lugha, kitabu cha lugha. Na Sheikh Sibawaihi amesomeshwa ile nahwu yote unaiona, asilimia kubwa amesoma kwa Sheikh al-Farahidi. Sawa. Sheikh al-Farahidi alikuwa ni mtu mwenye akili kali sana. Wanasema hapa ahadu uqalai bani Adam, mmoja katika watu wenye akili sana katika watoto wa Adam. Anasema yeye Sheikh anaelezea asfa ma yakunu dhihnu al-insan, wakati unaokuwa safi kabisa kwa akili ya mwanadamu, fi wakati sahar, ni ule wa bil ashari hum yastaghfirun, ni ule muda wa usiku saa 10, muda wa daku. Kama mwanafunzi muda uso wako kulala. Kwa mtu anataka apate baraka ya elimu, wakati sio muda wa mwanafunzi kufanyaje? Kulala. Waqala Az-Zamakhshari fi asas al-balagha, mwingine huyu hapa mtaalamu wa mambo ya lugha huyu, mpaka na lamu zake zinaitwa lamu za Zamakhshari. Acha kabisa kwamba ni lamu za Zamakhsharia hii katika mambo ya nahwu. Fi wad'i, katika kitabu chake, wa fi kalami baadhihim, na katika maneno ya baadhi yao wasema, idha kana wajhu sahar, itapokuwa nyakati za usiku ile saa 11, faqra alayya babi, gonga kwangu mimi mlango, hata taarifa maudhi ya rai, mpaka utambue maeneo ya rai yangu, yani maneno ya kibalagha, kwa maana ya kwamba wakati wa usiku ule wa saa 11 soma mpaka ufikie shabaha, lengo la elimu, mambo ndio yanafunguka muda ule. Qala Abdul Fattah, amesema Abu Ghudda, innama qala al-Khalilu, bila shaka amesema al-Khalilu wa Zamakhshari, na Zamakhshari maqalahu, maneno yawayo, an wakati sahari, kunako wakati wa nini, wa saa 10 ndio wakati bora wa fadlihi, wakati bora ule. Utakuta ukienda Mamburui Kenya kule, wanafunzi saa 10 wako macho, wanaleta zile nyurati kwa ajili ya kutafuta baraka ya elimu. Hina kana alfajru, pale ambapo inapokuwa alfajru, wa ma qabla alfajr, na kabla alfajri, huwa waqta dhirwati nashati alaqli, huo ndio wakati wa kilele cha uchangamfu wa kiakili, walirtiyah aljismi, na kuituliza, kuipumzisha, kuistarehesha mwili, fi hayati ulaika nasi, katika maisha ya wale watu. Amma lyauma, ama leo hii, fataghayyaratul hal, hali zimebadilika, hali zimebadilika. Fasara hadha alwaqtu inda akthar nasi, imekuwa wakati kwa wengi katika watu, athqala alawqati binaumi, ndio wakati mzito kwa kulala, walirtikha, na kustarehe. Wa dhahabat anhum saatu safai, na zinaondoka kutoka kwao nyakati za usafi zilizotulizana, wasukuni, safai wasukuni, zilizo safi zilizotulizana zinapotea bure. Wa dhahabat maha, na inapotea pamoja na hizo nyakati, na samatul ashari, ile hewa ya upepo mlaini mwanana wa ule muda saa 10, wa nafahati la abrari, na zile baraka za watu wema. Muda ule wa saa 11, ile kuanzia saa 10 sio muda wa kulala kwa mwanafunzi, ni ule muda una baraka kubwa katika watu wenye kutafuta elimu. Hata kama unataka kufanya mtwala wako, fanya hivyo, amka. Lakini Sheikh anasema mambo yamebadilika, ndio wakati wa kulala eti. Waqala al-Imam al-Adib Abu al-Ali al-Hasan ibn Rashiqi al-Qayrawani fi kitabi al-Umda fi mahasin ash-shi'r wa adabihi, kitabu hicho, wa naqdihi. Ukisikia an-naqadu ni mtu ambaye ana elimu ya kuweza kujua hapa kuna kosa akarekebisha, sawa, ndio an-naqad.
Ambao ukisoma lugha unafahamu hapa kumekosewa, sio mambo ya kusema kwamba eti ni mambo magumu sana. An-naqadu ni mtu amesomea masaili, mfano ilmu al-ikhtilaf, mtu amesomea ilmu ikhtilaf au ilmu al-maqasid sharia, amesoma vizuri pia ilmu al-usul, amesoma ilmu lugha, sarfu, nahwu, usuli, tafsiri, anaweza kujua hapa kumekosewa, ibara hii imekaa hivi hivi, anaweza kukosoa akaweka vizuri, akarekebisha. An-naqadu ni mtu anaorekebisha kosa. Sasa kuna mtu anaweza kutumia ili jina basi kutaka kuwatisha watu an-naqadu, kwamba labda ni kitu hakiwezekani. Ni vitu vya kawaida tu. Eti hivi nyinyi mnashindwa kujua kwa elimu mliosoma hapa kumekosewa, hapa kumepatiwa? Eh? Ah, jamani. Eti inawezekana hivyo Sheikh Kassim ukashindwa kugundua?
Niligundua shehe, siku moja nilikuwa napitia vitabu cha kidogo sasa hapa mbona kama vile chapa imekosea hapo.
Na wewe ni an-naqadu Sheikh. Kwa sababu una uwezo wa kujua hapa kuna kosa, si mambo tu ya irabu tu na sarfu na nini. Ukisoma tu vitabu vikakuelewa vizuri unakuelewa. Unaelewa kwamba hapa hivi hapa hivi. Alafu kukosea ni jambo la kawaida. Hata wewe mwenyewe unaokosoa watu, mwenyewe unakosea vile vile, unakosolewa. Sio tu kwa sababu kwa anakadu eti ndio tayari eti wewe ndio eti ukosolewi. Sasa kuna watu wanapenda kutishatisha watu kwa maneno ya yani vitu vya kawaida tu, sifa sifa fulani fulani, basi kwamba tena ni kitu labda ni malaika alishukaga tu anaitwa nakadu. Ni elimu tu. Sasa bwana, elimu tu kawaida sana, wala sio mambo ya kutisha watu. Soma tu. Sasa bwana. Anasema waqala al-Imam al-Adib Abu Ali al-Hasan Ibn Rashiq al-Qayrawani fi kitabihi al-Umda fi mahasin ash-shi'ri wa adabihi wa naqdihi. Sasa maka naqdihi hapa pia ni masuala yale ya utungaji mashairi. Sawa sawa. Fi al-babi alladhi, katika mlango ambao akadahu aliufunga, yani kwa maana aliuandika kwa mashairi biunwani babi amali shi'ri. Sawa sawa. Kwa mlango anwani ya kufanyia kazi mashairi, wa shahdhi alqariha, na kuinoa akili lahu, kwa ajili yake ni kitabu, lakini ma yasluhu, katika yanayofahamu no ayastafida minhu talibul ilmi, atafutie faida kutokana nayo mwanafunzi, lihali almu'dilati, sikiliza kama hiyo, kwa ajili ya kufungua au kutatua yaliyo magumu, wa fathi almuqfalati, na kufungua yaliyofungika fungika, wa istidhhari almahfudhat, na kuyadhihirisha yaliyohifadhiwa. Qala rahimahullah ta'ala, amesema Mola Abraham, wa mimma yajma'u alfikra, na katika mambo yanao kusanya fikra, ukitaka uwe mzuri katika elimu, istilqa'u rajul ala dhahri, ni mtu ukilala lala chali, kwa kwenda kulala hivi, usilalie tu mboho, unapoteza elimu. Lala chali hivi. Tulisoma kuna sehemu bwana anasema akilala tu hivi basi anakusanyika mambo yote. Mnakumbuka tulisoma huko? Au hamjui huyo? Kwa sababu amfanyi mtwala hata mjui ni wapi, sehemu gani. Lakini ningekuwa hapa tayari nishajua ukurasa fulani, shekhe fulani. Anasema yeye analala zake tu, akilala tu hivi chali hivi, mambo yote yanafanyaje? Zinakuja. Kwa sababu ukilala chali hivi, kwa mwanafunzi unatakiwa ndio kulala kwako kuwe hivyo. Ubavu wa kulia kama tulivyofundishwa na sunna, au ulale chali kielimu, lale hivyo. Usilalie tumbo baba.
Ikiwa yani shida yani.
Sasa wewe si mgonjwa, tumbo lilikuwa linauma, achana naye. Anasema istilqa'u rajul ala dhahri, kulalia mtu nini? Kuna siri ya kufungua elimu kwa mwanafunzi. Wala kuli hali, na katika hali yoyote, falaisa yaftahu muqfala bihari alkhawatir. Sawa? Sivyo? Wala kuli hali, na kwa hali na kwa namna yoyote, falaisa, hakuna, tulikuwa tuseme ma yaftahu, sawa, ambacho chenye kufungua. Kwa hiyo tunasema hivyo, falaisa yaftahu, hakuna chenye kufungua. La, falaisa yaftahu muqfala, hakuna chenye kufungua kilicho fungwa. Bihari alkhawatiri, zile bahari za nini? Za fikra. Mithlu mubakarati al-amali bil ashari, kama kuamka mapema katika kufanyia kazi, kufanya amali ya kielimu wakati wa ashari.
Hiyo ndio komesha yake. Sheikh anasema sawa, kulala chali sawa, lakini hakuna sawa kinachofanyaje kinafungua kufuli za bahari za kifikra za kielimu, mfano mubakarati al-amali bil ashari, kufanya umapema wa kufanya kazi ya kielimu wakati wa ashar, inda alhububi min an-naumi, wakati wa kuamka kutoka usingizi, likauni nafs, kwa kuwa kwake ile nafsi mujtami'atan, ni yenye kukusanyika, lam yatafarraqa hissuha, hisia zake hazijatawanyika bado, fi asbabi lahwi wal maisha, katika sababu za lahu na maisha, au ghairi dhalika, au kinyume na hayo, mimma yu'iyuha, katika ambavyo vinavyoichosha nafsi. Wa idh hiya mustariha, kwa vile nafsi hiyo inakuwa imepumzika, jadida, iko mpya, kaanama unshitat nash'atan ukhra, kana kamba imeumbwa umbo lingine jipya. Sawa. Walianna sahara altafu hawa, kwa sababu ule wakati wa asubuhi saa 10 ile wakati wake upepo wake altafu hawa, hewa yake ni nyepesi. Wa araqu nasima, upepo wake ni mwembamba mno. Wa adalu mizana baina al-laili wan nahari, na ndio bora zaidi katika mizani baina usiku na mchana. Ule muda ndio muda mzuri mno kwa wanafunzi sisi kusoma soma. Sawa wazee wangu. Naam. Wa innama lam yakunu al-ashiyu kasahar, hakika bila shaka haiwi jioni kama vile nyakati za sahar, yani saa 10 ya mchana iwe sawa sawa kama saa 10 ya usiku. Wa huwa adiluhu, japo ndio mfananaji wake, wanafanana saa 10 ya usiku, saa 10 ya jioni, zote ni nyakati za jioni. Fi tawassuti, kwa kukaa kule katikati, baina tarfai laili, kati ya zile ncha mbili za usiku, wa nahari na mchana. Lidukhuli dhulma, kwa kuingia giza, fi ndani yake, ala daui, katikati ya mwanga, katika mwangaza. Bididdi dukhuli dhiyai, kinyume na kuingia mwangaza, fi sahari, katika kiza, sivyo, cha jioni, cha asubuhi, sivyo, ala dhulma, katika kiza, kwa sababu jioni ile saa 10 mwangaza unapotea kwenye nini? Kwenye kiza, si ndio hivyo? Na alfajiri ni giza linapotea katika mwangaza. Ndio choko Sheikh alikuwa anakizungumza hapa Lidukhuli dhulmati fihi ala dhiyai, sawa, kwa kuingia giza katika nini? Katika mwangaza. Bididdi, kinyume, dukhuli dhiyai, ya kuingia mwangaza, fi sahari ala dhulma, katika nini? Sahari ya kiza. Walianna nafsa fihi, kwa sababu nafsi ndani yake kalatun, inakuwa imechoka mno, maridhatun, imekuwa kama mgonjwa, min tabi nahari, kutokana na tabu za mchana, kwa sababu kama saa 10 ndio watu wametoka makazini, choka. Watasarrufiha fihi, na kufanya matumizi mbalimbali ndani ya muda ule. Wa muhtajatun ila qutiha, na kuhitaji chakula chake, minan naumi, usingizi, kulala. Mutashawiqatu nahwaha, unaotamaniwa mfano wake. Fasaharu, nyakati za alfajiri kwa wanafunzi kusoma, ahsanu, ni nzuri mno, liman arada an yasnaa, kwa mwenye kutaka kutengeneza jambo, ay yasnaa shi'ra, labda kuandaa mashairi, au yualifa, ama kuyaandika, au yunshia, au kuimba, kuyaanzisha yani, au yadrusa, au kusoma, almudilati, katika mambo magumu magumu, almushkilati, na mambo yenye mushkila, ndio ile maana yake. Wa amma liman arada alhifdha wa dirasa, ama mwenye kutaka kuhifadhi masomo yake, ndio muda huo. Wa ma ashbaha dhalika, na yanayofanana na hayo. Fallailu, kwani nyakati za usiku. Qala Allahu ta'ala, wa huwa asdaqul qailin, Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Nyakati za usiku zinakuwa zinatua zaidi katika maneno, ukiyasoma inaingia katika moyo kuliko mchana. Fayambaghi, yatakikana kwa mwanafunzi antuntahaza hadhihi saatu safia, kuzipatia faida kwa kuzinyakua, yani kuzikwapua kwa haraka hizi nyakati zilizo safi kabisa, hazina takataka. Wal awqatul mubaraka, na hizo ndio nyakati zenye nini? Zenye baraka. Lihali almushkilat, kwa sababu ya kuondosha nini? Kutatua ile mishkila alawisa, mishkila migumu. Walmudhilati saba, na mazito yaliyokuwa magumu pia. Watanqihi almasaili, na kuyapanga masail almutashabika, yaliyoshikana shikana, yamevaana. Wataswibi taswifati, na kupasisha nyaraka. Watahrifati, na yaliyokwenda kinyume kinyume. Almustasiya, yenye kugoma kunyooka. Wastiftahi libarati, na kuzifungua ibara almughallaqa, zilizofungwa, alghamidha, zilizo almughallaqa alghamidha, ngumu zilizofumbika fumbika, yote ni maana moja. Wa hifdhi nususi almustadhhira, na kuhifadhi nasi zilizodhihirishwa. Wa amthali dhalika, na mfano hayo. Abu Hilali al-Askari, Abu Hilali al-Askari yamdahu, anasifia tula laili shitaa, ule urefu wa usiku wa masika. Unajua masika usiku unakuwa ni mrefu, sawa bwana. Anasifia, anasema wa mimma yambaghi intihazuhu, katika mambo yanatakikana kuyapatia faida kwa kuyachukua haraka haraka. Minal azmani laili shita, ni katika zama za usiku wa masika. Fa innahu mumtaddu wa tawilu, kwani ni wenye kurepezwa na ni mrefu, kwenye kurefushwa yani mrefu. Walidha kanat lahu makanatu inda al-ubad, kwa ajili hiyo usiku huo umekuwa una nafasi kwa wacha Mungu, wafanya ibada, wal ulama na wanazuoni kutafuta mambo ya elimu. Fahuwa athmanu ma yakunu indahum, ndio wakati ghali unakuwa kwa wao wanazuoni na wafanya ibada. Fa amma al-ubadu, ama wacha Mungu, fayuamirunahu, wanauboresha na kuimarisha usiku huo, bilqurani wassalati walistighfari, kwa visomo vya Qurani na swala na istighfari. Wa amma alulama, ama wanazuoni, fayaqta'unahu bilqiraati watahsil, wanautumia kumaliza ule muda wao kwa visomo vya kielimu na kukusanya elimu, wa tasnifi na kutunga vitabu, walmudhakara na kufanya mudhakara. Sawa wazee, tuko pamoja? Sawa sawa. Haya. Walilallamatu aladibu allughawi, na wanazuoni fasihi mtaalamu wa mambo ya lugha, Abi Hilali al-Askari Al-Hasan ibn Abdullah al-Mansub ila Askar Mukrami min Kuri al-Ahwaz, mji huo. Amefariki mwaka wa 395 rahimahullah. Anasemaje? Abeyati min qasidati lahu, kuna anabeti za kasida yake, yufadhilu, akifadhilisha fiha, ndani ya beti hizo, ashitaa, masika, ala ghairihi min alazmina, kinyume na zama zinginezo. Wayamdahu tula laili shitana, anasifia ule urefu wa usiku wa masika. Qala, akisema walayalin atalna, na nyakati za usiku za masika zimerefushwa, muddata darsi, kwa muda wa somo langu, mithlama, mfano ambavyo kad madatna, tumerepezewa, fi umri lahwi, katika ule umri wa pumbao.
Mara li, imenipitia mimi, baadhuha, baadhi yake, bifiqhi, kwa kusoma. Yaani usiku umenipitia baadhi yake usiku kwa kufanya elimu ya fiqhi, kusoma. Wa baadhun, na baadhi ya huo usiku umenipitikia kwa kufanyaje? Baina shairi, nikiwa kati ya mashairi, nasoma mashairi. Akhadhtu fihi, nachukua ndani yake maswala ya mashairi na mambo mengineyo. Wa nahwi, elimu ya nahwu, wa hadithi, nasoma hadithi kwa sababu usiku ni mrefu. Kaannahu iqdu rayya, kana kwamba ni kidani cha mti wenye kunukia vizuri. Bitu, nimekesha usiku. Arwihi, ninasimlia, lirijali, tarehe ya sanadi ya rijali, yani wanamume. Watarwi, na wenyewe wanasimulia mimi habari ya hadithi, wapokezi na sanadi zao. Fi hadithi rijali, katika kuwasimulia rijali wa hadithi na maswala ya matni ya hadithi. Raudhatu unsi, au unaweza kusema ukaweka adatu tashbih, karaudhatu unsi, ni kama bustani la burudiko katika kusimulia mambo ya hadithi. Bata, anakesha. Yura, anaweka matasbihi hapo. Bata ni kama mwenye kukesha. Yura, akilishiliza wanyama wake katika shamba. Bi ahli nublin, kwa watu wakubwa. Wasarwi, na watu matajiri, unaweza kusema hivyo pia. Au bata yura, amelala akisimlia, yote sawa. Bi ahli nublin, watu wenye wakubwa. Anubli ni watu, annabil ni watu wakubwa wale, ndio siarul alami nubala, tarehe ya wanazuoni wa kubwa. Tupamoja eh? Wasarwi, na watu matajiri. Au unaweza kusema bata amekesha, yura akihifadhi, bi ahli nubli, kwa watu wakubwa, kwa tarehe zao zile, wasarwi na utajiri. Zote ni maana zake, kwa sababu mashairi hujua amekusudia nini, lakini unasoma kwa jinsi ambavyo lugha inavyokuja tu hivyo hivyo, na zote zitakubali, wala mna neno. Dhikru afdali awqati alhifdhi, utajo wa nyakati bora za kuhifadhi, wa amakinihi, na sehemu zake, yani sehemu gani unatakiwa wewe mwenye kuhifadhi elimu uwe unapendelea kukaa. Haikuachwa hivi hivi elimu. Qala al-Hafidh al-Khatib al-Baghdadi fi kitabihi al-Faqih wal-Mutafaqih, wa huwa yatahaddathu, naye akielezea an afdali awqati al-hifdhi, nyakati zilizo bora kuhifadhi, wa ajwadi al-amakini, na sehemu zilizo nzuri zaidi, almusaadata alai, kumpa msaada mwanafunzi mwenye kusoma katika elimu. Asema i'lam, tambua, anna lilhifdhi saati, hakika hifadhi inayo saa zake. Yambaghi, yatakikana, liman arada tahaffudha, mwenye kutaka kuhifadhi, ayaraiyaha, azichunge nyakati hizo. Wa inna lilhifdhi, na hakika ina hifadhi, amakina, sehemu zake. Yambaghi, yatakikana, lilmutahafidhi, mwenye kuhifadhi, an yalzamaha, lazimiane nazo. Fa ajwadu alawqat, wakati bora kabisa, alashar, nyakati za nini? Saa 10 usiku. Thumma baada, kisha baada hapo, waktu intisafu nahari, katikati ya mchana. Imamu al-Khatib al-Baghdadi anatueleza hivyo eh? Wa baadaha, na baada hapo, alghadawati, awalu nahari, yani mwanzoni mwanzoni mwa mchana, sawa. Duna al-ashiyati, lakini sio ile jioni kuanzia saa 10, hapana. Tumeshasoma huko, wametukatalia hata wao, sivyo? Wa hifdhu llaili, na kuulinda usiku, aslahu, ni bora zaidi min wa hifdhu llaili, na kuhifadhi usiku, aslahu, kunakuwa na maslahi zaidi, kuna faa zaidi, min hifdhi nahari, kuliko kuhifadhi mchana. Wa awqatu ljui, wakati una njaa, ahmadu, ni bora mno, litahafudhi, kwa ajili ya kuhifadhi, min awqati shibai, kuliko wakati mtu umeshiba. Piga mstari hapo hapo. Mnaona matatizo yenu.
Eti kushinda na njaa unafikiri eti unateswa. Sio kuteswa. Mwanafunzi ukisha kuwa boarding markazi, kula ni mara mara moja ili akili ikae sawa ya masomo. Umeelewa sani? Unasikia wana mabwana kubwa wanavyosema? Kuonesha kula sana kunapoteza kumbukumbu ya nini? Usitegemee ukiwa unakula sana mwanafunzi utategemea utakuwa shekhe wewe, utakuwa tapeli tu. Nakwambia hivyo, mjanja mjanja sana. Havikai, haviingii. Mimi nasoma mbona vinatoka? Unakula sana. Unakula sana. Tizama hapo wanazuoni wanasema wakati wa njaa ndio wakati mtu anahifadhi vizuri. Wewe wakati wa njaa eti ndio unaregea unaenda kulala. Sijala unajua tena. Utasoma wewe kwa kutanguliza kula mbele. Wa itihabuhu lam yuhfadh. Ni wapi tu? Ndio hapo hapo. Wayambaghi lilmutahaffidhi, na inatakikana kwa mwenye kuhifadhi, an yatafaqada min nafsihi, aikague nafsi yake, hala aljui, wakati wa njaa. Sawa? Fa inna ba'dha an-nas, kwani hakika baadhi ya watu, idha asabahu shiddatul ju'i, akipatwa na njaa kali, watihabuhu, na kuchotwa kule, lam yahfadh, hafanyeje? Na kule kunyakuliwa na njaa, anachukuliwa, hawezi kuhifadhi. Falyutfi udhalika, basi anatakiwa apoze hilo, an nafsi bi shay'in khafifa alyasir, kwa kula kidogo, kitu kidogo, sawa? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wakipatwa na njaa basi hupoteza kabisa, yani hupoteza kila kitu, sawa? Sasa Sheikh anasema falyutfi, anatakiwa izime ile njaa ile, falyutfi dhalika aljui, sawa, an nafsi, kwa nafsi yake, bi shay'in khafifi alyasiri, au kwa shay'in kathira, naam, kwa kitu chepesi kidogo, labda kiandazi kimoja, afu unakunywa maji mengi, viandazi viwili, kunywa maji mengi. Hasani Asmani anacheka. Hivyo ndio nakwambia wala yukthir. Tizama, akamaliza hapo, Sheikh aliona kama labda hujamuelewa, akasemaje? Wala yukthiru al-akla, asizidishe kula, asizidishe kula, anapoteza uwezo wa kusoma huyo. Naam, jitahidi hata kama vyakula yako mbele hapo kidogo tu, chukua kidogo kidogo, unaweka sahani hapo, hata kumwambia nyau ruka, kimburu kimburu, na ujanja wake wote hawezi kuruka upande wa pili mlima. Wewe kweli utasoma wewe? Wa ajwadu amakinu lhifdhi, na sehemu bora zaidi katika sehemu za kuhifadhi, alghurfa, ni juu ya ghorofa. Sawa, juu yani sehemu ya juu, yani kama nyumba ni ya tabaka ya juu. Amesema hivi ya ghorofa kwa sababu ni sehemu ambayo hakuna kelele sana chini, unakuwa sehemu umekaa juu. Sawa sawa. Duna sufli, sio chini. Wa kulu maudhi, na kila sehemu, baudi baudi bauda, weka fatha hapa. Wa kulu maudhi bauda, na kila sehemu iliyotengwa mbali, amma yulhi, na mambo ya pamba, yani kupumbazika pumbazika. Kuna watu naonaga wanaandika na vitabu sebleni, kuna TV alafu kuna kitabu tena anasoma, yani wanapita naangalia kina Hasani, nasikitika sana. Lazima ujitenge mbali na vitu vya visha ambayo yulhi, ambayo vitakushughulisha mambo ya pumbao pumbao. Kaa peke yako peke yako. Wa khala alqalbu fihi, na moyo utenge mbali ndani yake, mima yaqra'uhu, katika mambo ambayo itakuwa inasumbua sumbua kugonga gonga, fashghaluhu, ikaushughulisha moyo. Sawa bana.
Au yaghlibu alayhi, au moyo ukazidiwa, fayamnau, ukazuili, ukawa yale mambo yameuzuia moyo kuto kufanya elimu ile kusoma. Walaisa bilmahmud, na kweli sio jambo lenye kupendeza lenye kusifika zuri, an yatahafadha ar-rajulu bihadarati an-nabat wal khudra, kwenda kuhifadhi mtu katika sehemu yenye garden kijani kibichi, sehemu yenye maua maua, ndege ndege, wala ala shututi al-anhar, wala nchi kavu pembezoni mwa mito au bahari, wala ala qawari turki, au katikati ya mapanda njia manjiani. Unaonaga kuna watu vijana kipita wamekaa kwenye nani huko na vitabu eti wanasoma. Falaisa ya'damu fi hadhihi almawadhi ghaliba, haikosekani mara nyingi katika maeneo haya ma yamnau, yale ni kuzuia, min khului alqalbi wa safai sirri, sawa, kuondosha ule kujitenga moyo na usafi wa siri, kwa sababu unatakiwa ukikaa sehemu usikae sehemu yenye ushawishi. Sheikh hapa amesema kwa mtazamo wake, kwa sababu ukikaa sehemu ya baharini, nchi kavu mathalan, nchi kavu baharini, yani pembezoni, shatul bahar, sasa mara utoka kabuti kimepita chui, utabidi kwanza sasa mara wimbi limekuwa sawa, mawimbi hayo utaanza kuna vitakushughulisha shughulisha, sivyo? Mara upepo umevuma, mchanga ule baharini umekurukia, yani vitakushughulisha vitu vingi, vitakutoa. Ukikaa garden kama Sheikh ameashiria kukaa garden, mara inaweza kuja watu wakapita, na wenyewe sehemu ya garden unakuta sehemu wanaweza kupita watu mbalimbali, na wenyewe wanakuja garden pale ku starehe, au wakaja ndege mzuri ukaanza kushughulika, yani vitu kama hivyo. Yeye mtazamo wake, lakini anasema hivyo, lakini wengine wamekubali, usema unaweza kukaa katika garden, na wakatoa hoja zao. Asema inta kalam al-khatibu bitasarrufi, imemalizika maneno ya khatibu kwa mageuzi kidogo ya ibara. Ukisema bitasarrufi hapo kwa mageuzi kidogo ya ibara eh? Qultu, nikasema wala ghairi hadha tawjihi, na kinyume na haya maelekezo yaliyotolewa, fil amakini, katika maeneo, kana Abu Nasr al-Farabi, alikuwa Abu Nasr al-Farabi, faqad haka al-Qadhi Ibn Khallikan, alikuwa akielezea al-Qadhi Ibn Khallikan fi tarjumati, katika tarjuma yake, katika kumwelezea fi wafayati al-a'yan, katika kitabu hicho wafayati al-a'yan, qala, asema kana munfarida binafsihi, alikuwa ni mwenye kujitenga mwenyewe binafsi peke yake, la yujalisu ahada minan nas, hakai na mtu yoyote katika watu. Wakana muddata muqamihi, na alikuwa muda wake wa makazi bidimishki, pale Dimishki, la yakunu ghaliba, alikuwa hawi mara nyingi illa inda mujtamai mai, isipokuwa katika mkusanyiko wa maji. Unaona alikuwa ndani zake ile baharini, au mushtabaki riyadhi, au sehemu ile garden miti imeshikana sana. Wayualifu hunaka kutubahu, anaandika vitabu vyake sehemu hiyo za huko. Wayatanawabuhu almashghuluna alayhi, na wanapeana zamu watu wenye kushughulika na yeye kwenda kusoma, anasomesha yani wanamfuata kule garden au sehemu yenye maji, anaenda soma. Waqad fala al-Farabi dhalika, amefanya hivyo al-Farabi lianna nafsa, anasema kwani nafsi tansharihu, inafurahi, inapata uchangamfu, inakunjuka, inapendeza, sawa. Inda launi al-khudra, katika rangi ya kijani kijani kibichi, akthara min ghairi, zaidi kuliko sehemu nyingine. Wali anna launa al-khudra, kwa sababu rangi ya kijani kibichi, fi itikadi sabiqina, katika itikadi ya watu waliotangulia, yazidu fil quwwati al-basara, inazidisha katika yazidu fi quwwa, inazidisha nguvu albasara ya mtazamo wa kielimu, inazidisha nguvu ya kielimu. Hata madaktari, na hii iko sawa zaidi, madaktari au wasomi wanashauriwa hata mashuleni, ndio asili ya kule garden zile miti, wanafunzi wakitoka kusoma wakakae chini ya miti. Madaktari wakitoka kufanya operation huko ni wanatakiwa wakae chini ya garden. Ndio utakuta hospitali mengi yanatakiwa kuwe kuna nini? Kuna garden. Yani hiyo ni lazima, lakini mahospitali ya sasa tunaona ni vitu kinyume kinyume yani. Lakini anatakiwa garden kubwa sana hospitali ni mashuleni, ni lazima ikae kwa sababu ile inazidisha nguvu ya kiakili ya mtazamo wa mali, yani kugundua baadhi ya mambo, kutizama ile rangi ya kijani. Ndio maana hata peponi mle si unasikia wa jannatin Alfafa ni mabustani. Jaa fi mukhtasar at-tarikh ad-Dimashqi li Ibn Manzur fi tarjamati al-Imam an-Nasa'i sahib as-Sunan ma yali ayo yafuatayo. Qala Abu Bakar Muhammad ibn Musa kana Abu Abdurrahman Nasai yu'thiru, alikuwa akipendelea libasa alburudi, kuvaa majoho naubia, sawa, alkhudri. Burudi naubia ni majoho, burudi yani alburda ni majoho haya na ambayo panakuwa wazi kama haya yanafahamika mavazi wanaovaa burudi ya kijani. Wayakulu, anasema hadha iwadhu, hii ni badala ani nadhari, ya kuto kutizama, ila alkhudra, katika sehemu ya kijani kibichi, minan nabati, katika mimea. Fayuradu fima yuradu alquwwati albasar, katika kile kinachokusudiwa nguvu ya mtazamo, wa kifikra, mtazamo wa mbali. Waqala al-Imam Ibn Jamaa, amesema Imam Ibn Jamaa fi kitabihi, katika kitabu chake Tadhkiratu Sami wal Mutakallim Alkhamisu fi adabi almutaallim fi nafsihi, adabu ya mwanafunzi katika nafsi yake. An yuqassima awqata lailihi wa naharihi, augawe wakati wa usiku wake na mchana wake. Wayaghtanimu, na apatie faida mabakia, muda uliobakia, min umri, katika umri wake. Fa inna baqiyata al-umri, kwani umri uliobakia, la qimata lahu, hauna thamani kwake yeye. Nini maana yake? Akatafsiri, usiseme kwamba hauna thamani, kwamba hauna thamani. Nini maana ya kusema hauna thamani? Anasema ai la yuqawamu bi shay'in linafasatihi wa izzatihi, hakuna kitu cha kupimiwa chochote unaweza kupimia ule muda uliobakia na kitu ghali, linafasatihi, kwa ile heshima yake, ughali wake, thamani yake na utukufu wake. Yani haulinganishi na kitu chochote wakati uliobakia. Kwa hiyo upimie, yani ufanye mambo mazuri wakati wako huo, haulingani na kitu chochote kwa thamani. Wa ajwadul awqati lilhifdhi, na wakati ulio bora zaidi katika hifadhi, anasema al-ashar. Amerudia tena nyakati gani? Za saa 11 jioni. Walilbahthi, na kwa ajili ya kufanya nini? Bahthi. Al-ibkaru ni ule wakati wa mapema sana, alfajiri. Jamul jam'i libukuratin, kukusanya elimu mbalimbali ni ule umapema. Wa hiya awwalun nahari, nao ni ule mwanzo wa mchana. Walilkitaba, na kwa ajili ya uandishi. Wasatun nahari, katikati ya nini? Katikati ya mchana. Walilmutalaa, na mutalaa. Walmudhakara, na kufanya mudhakara. Allailu ni wakati wa usiku. Intaha, amekoma hapo, na sisi tutakoma hapo inshallah. Tutakuja kuanza ukurasa wa 186 alasiri, yani sivyo? Tumesema alasiri kwa sababu saa 7 hii tupumzike. Baada ya asiri tuna vipindi viwili tumebakiza, alasiri na baada ya magharibi, sivyo? Inshallah taala, Mwenyezi Mungu atupe nguvu, Mungu atujalie kheri na baraka, tufungulie elimu inshallah, na baraka ya elimu na nuru ya elimu.